Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Baada ya mchezo wa jana sasa tunaleta marejesho ambayo yametokea mitandaoni baada ya ile goli alilopata Simba kwa kipa wa Tanzania Prison ajulikanaye kwa jina la Musa George Mbisa. Sasa nini kimetokea bwana? Sasa mchambuzi wa masuala ya michezo Jemedari Saidi ametokea kutoa neno juu ya watu wanaombeza Musa George Mbisa na wakisema kwamba goli la mchongo, yani maneno kibao kutoka kwa mashabiki wa timu pinzani. Sasa wanasema vipi tunataka kumuita Musa George Mbisa mara tatu kama alivyoitwa Kamara baada ya mechi ya dabi. Baada ya ile game ya Simba, mechi ya Simba dhidi ya Yanga, tulimuona Crescentius Magoli alivyomlalamikia Kamara kwamba yani inaonyesha kuna dalili za kuuza mechi. Sasa Jemedari Saidi amejitokeza na kusema wachezaji sio malaika, ni binadamu ambao moja ya sifa yao binadamu ni kufanya makosa. Kamara mpira wake ulikuwa unaenda nje, ila huyu kaupalia golini kabisa. Vipi achunguzwe? Umeona? Sasa tuwaheshimu wachezaji, wanafanya kazi kubwa ambao sisi sio hatuwezi, ila hatujawahi hata kujaribu kufanya tangu tukiwa watoto. Vijana mpaka tumezeeka, kuna utitiri wa vijana kibao ambao hawajawahi hata kupiga danadana, wamekimbia. Sasa anasema yale matusi na maneno ya mitandaoni ambako watu walikuwa wanambeza huyo Musa George Mbisa ambaye ni kipa Tanzania Prison baada ya ile goli waliobahatika kupata Simba mnamo dakika 5. Sasa unaweza ukaangalia kwamba ni kweli makosa ya kibinadamu kama binadamu, makosa mchezoni, au na wewe unasimama upande wanaowasema Jemedari kwamba hajai hata kucheza mpira, hajai nini. Kwa hiyo una maoni yako. Vile vile kuna game ya Yanga ambako Yanga naye alibahatika kushinda kwa goli 2-0 dhidi ya Tanzania JKT Tanzania. Sasa na kufanya amekuwa nafasi ya pili huku Simba akiwa nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi akiwa anaongoza Singida Black Stars. Asante sana, endelea kufuatilia Bongo5 na kusikiliza Bongo5. Uwe na siku njema. Habari za muda huu ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Bongo5. Baada ya mchezo wa jana sasa tunaleta marejesho ambayo yametokea mitandaoni baada ya ile goli alilopata Simba kwa kipa wa Tanzania Prison ajulikanaye kwa jina la Musa George Mbisa. Sasa nini kimetokea bwana? Sasa mchambuzi wa masuala ya michezo Jemedari Saidi ametokea kutoa neno juu ya watu wanaombeza Musa George Mbisa na wakisema kwamba goli la mchongo, yani maneno kibao kutoka kwa mashabiki wa timu pinzani. Sasa wanasema vipi tunataka kumuita Musa George Mbisa mara tatu kama alivyoitwa Kamara baada ya mechi ya dabi. Baada ya ile game ya Simba, mechi ya Simba dhidi ya Yanga, tulimuona Crescentius Magoli alivyomlalamikia Kamara kwamba yani inaonyesha kuna dalili za kuuza mechi. Sasa Jemedari Saidi amejitokeza na kusema wachezaji sio malaika, ni binadamu ambao moja ya sifa yao binadamu ni kufanya makosa. Kamara mpira wake ulikuwa unaenda nje, ila huyu kaupalia golini kabisa. Vipi achunguzwe? Umeona? Sasa tuwaheshimu wachezaji, wanafanya kazi kubwa ambao sisi sio hatuwezi, ila hatujawahi hata kujaribu kufanya tangu tukiwa watoto. Vijana mpaka tumezeeka, kuna utitiri wa vijana kibao ambao hawajawahi hata kupiga danadana, wamekimbia. Sasa anasema yale matusi na maneno ya mitandaoni ambako watu walikuwa wanambeza huyo Musa George Mbisa ambaye ni kipa Tanzania Prison baada ya ile goli waliobahatika kupata Simba mnamo dakika 5. Sasa unaweza ukaangalia kwamba ni kweli makosa ya kibinadamu kama binadamu, makosa mchezoni, au na wewe unasimama upande wanaowasema Jemedari kwamba hajai hata kucheza mpira, hajai nini. Kwa hiyo una maoni yako. Vile vile kuna game ya Yanga ambako Yanga naye alibahatika kushinda kwa goli 2-0 dhidi ya Tanzania JKT Tanzania. Sasa na kufanya amekuwa nafasi ya pili huku Simba akiwa nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi akiwa anaongoza Singida Black Stars. Asante sana, endelea kufuatilia Bongo5 na kusikiliza Bongo5. Uwe na siku njema.